Shetani ni mwongo, shetani hana nguvu tena, ila anachofanya leo kuwakwamisha watoto wa Mungu. Ukisoma Biblia hakuna mahali wameandika shetani ana nguvu, ila wameandika shetani ni genius. Na kama ni genius, maana yake ana tricks, ana mbinu ambazo anajua nikizitumia kwa huyu mtoto wa Mungu hapa hachomoki. Na mbinu anayotumia ni kukuletea mazingira ambayo yanaitikisa imani yako, na yakishatikisa imani yako, imani ikishatikisika inabadilisha kile unachokisema wewe, alafu kile unachokisema yeye anakitumia kukufunga. Mungu amesema mwenyewe hawezi kupona, naomba nimshughulikie. Kwenye uwepo wako alisema nimepona, lakini alivyorudi nyumbani amesema. Na Biblia inasema hivi ya kwamba maana hatukosi kuzijua fikra za nani. Kwenye Amplified Bible wametumia hatukosi kuzijua tricks, mbinu, mikakati ya shetani. Anajua ni kweli daktari amekupima wala hatubishi na amekupa na ripoti. Shetani anachofanya ukitoka kwenye maombi, huondoki unatafakari kitu Mungu ulichomwamini kwacho, unaondoka anakuletea ile taarifa ya daktari kichwani, anakuletea watu waliowahi kuwa na changamoto kama ya kwako, hawakupona, walikufa. Anakuletea mazingira yote ya hiyo scenario unayoipitia kwamba hata ukifanyaje uchomoki. Na akishakuja na hizo tricks, anachotafuta ni wewe uanze kuongea. Na ndio maana tukasema imani ina lugha yake. Kile unachokiamini, kama umeshaamini, mazingira yasikuyumbishe. Kile ulichokiamini anza kukisema.